Assalatu wassalam alayka ya alam alhuda ma habbat an-nasaim wa ma lahat ala al-aiki al-hamaim wa idha sakhawta fa'alta bil-yudi al-mada wa fa'alta ma la taf'alhu al-anwaru wa idha afawta faqadiran wa muqaddara fala tahinnu bi'afwika al-juhala'u wa idha rahimta fa anta ummun au abun hadhani fi dunya huma ar-ruhama'u wa idha banaita fa khairu zawjin ashratan wa athnaita ulida al-huda falkainatu liya'u wa famu zamanu tabassumun wa thana'u. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami tanzilihi wa kuntum azwajan thalatha fa ashabu al-maymana wa ashabu al-maymana ma ashabu al-maymana wa ashabu al-mash'ama ma ashabu al-mash'ama was-sabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna. Ma'shar al-muslimin, kwa hakika yamenenwa mengi yatosha ya kusifiwa mtume, na ni haki na ni wajibu kumsifu mtume. Ya bakhtana bin nabii, ya bakhtana bir rasul, lamma da'a Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba kwake aliumba atakacho, alimuumba amtakaye, wa yakhtar, kisha akatagua katika watu, akatagua katika zitu. Hatuwezi kueleza vitu vilivyotaguliwa na Mwenyezi Mungu na watu wote waliotaguliwa na Mwenyezi Mungu, hatuwezi kuzungumza kwa dhikul wakati, lakini tutachaja moja tu kwamba katika kuumba kwake binadamu na majini na malaika na kila nani, alitaguliwa Mtume Muhammad, akawa ni akramul khalqi wa akramu wa afdalul alamin. Kisha kwa sababu ya Mtume Muhammad kutaguliwa kwa ndiye bora, kama alivyotuambia Imam Busiri, lamma daa Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Ilipokuwa mtumi wetu ndiye bwana mkubwa katika viumbe vote, sisi tulipata daraja kwa sababu ya mtumi, tukawa ndio umma bora kuliko umma wote. Hii ni fadhila kubwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kutufadhili sisi, kumfadhili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tukawa ni ummati wake. Ni wajibu wetu, haifai kupicha lahdha au thawani moja ila mtume akithirishe mtu kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati mmoja mtume alikuwa amelala, akashtuka. Akishtuka yuang'ara uso na yuwateka. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, ma yudhikuka, jambo gani la kutekesha limekucha furaha sana? Akawambia, nimemuona mmoja katika ummati wangu yuwapicha kwenye sirati, akitia guu moja yuanguka yuwaketi, guu la pili yuwaketi, guu la tatu yuwaketi. Ikaja swala ile anayoswala mimi ikamshika mkono ikamtia peponi mara moja. Angalia swala zake zote alizoswali, sadaka zote alizotoa, saumu zote alizofunga, hija zote alizohija, hazikumshika mkono. Iliyomshika mkono ni salatu ala nabii, ikampeleka mpaka ikamtia peponi. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema, wa kuntum azwajan thalatha, niliwaumba nyinyi Mkiwa ni nini? Ni mitangamano mitatu, vipote vitatu. Ashabul yamin wa kwanza, ma ashabul yamin, ni utukufu ulioje ya watu wa ashabul yamin. Wa ashabu shimal, na watu wa kushoto, waliyadhu billahi minhum, na watu wa upande wa kushoto. Ma ashabu shimali, ni uovu ulioje wa watu wa ashabu shimali. Wasabiquna al-muqarrabun, kipoche cha tatu as-sabiquna al-awwalun, wasabiquna as-sabiquna ulaika al-muqarrabuna fi jannati an-na'im. Kipoche cha kwanza, kuna watu sampuli tatu Mwenyezi Mungu amewaumba katika maulid. Watu wameumbwa na Mwenyezi Mungu katika masala ya maulid, vipote sampuli tatu. Kuna ashabu yamin. Ma ashabu yamin, ni utukufu ulioje. Alhamdulillah, ni hivi kukusanyikana tukamswalia Mtume, tukapiga matari, tukafikiria kuna na biriani tutakula au kuna halua, kuna nini nini. Hawa ni ashabu yamin, hawa ni ashabu yamin. Kuna wengine wataka kutuzwa, wengine majasho huwatoka, wote ni ashabu yamin hawa. Kullu ala khair la yashqa jalisuhum, lakini malengo ni as-sabiqun was-sabiqun as-sabiqun ulaika al-muqarrabun. Kuna watu huhudhuria katika maulid wapate ile raghaba ya kumswalia Mtume. Watu huhudhuria katika maulid kutaka kutakhallaq bi asfati nabii, kutukua zile sifa za Mtume ajipambe nazo. Huja hapa katika maulid lengo na shabaha kumtukuza Mtume. Hao ndio as-sabiquna al-awwaluna, ambao hawana haja biriani, hawana haja ya kuteza, hawana haja ya kupiga matwari. Wao wamekuja lengo lao hapa ni mahala hukuvutia, pana jadhiba ya kumswalia Mtume, pana jadhiba ya kuzitukua zile akhlaqi za Mtume ukajipamba nazo. Kuna jadhiba ya mahaba kuzidi ukija mahala kama hapa. Hayo ndiyo maulid, hayo ndiyo maulid, ndio kikondo cha maulid. Wa kullu ala khair, lakini hicho ndicho kikondo cha maulid. Tunapofika mahala kama hapa, tujue Mtume alikuwa na mwendo gani na sifa gani na tabia gani, na sisi tukiondoka tupate, hata tuwezi kuzipata zote. Leo hapa Masjid Saleh tutukue 3 4, kesho Anisa tutukue 3 4, tukienda pengine 3 4. Inshallah maulidi ikimalizika utakuwa umekaribia kupata nusu ya sifa za Mtume. Huwezi kuzipata zote hata ukafanya nini, lakini ala kulli hali upate thuluthi yake, upate nusu yake, robo yake, utakuwa wewe ndio umesoma maulidi hakika. Katika sifa ambayo Mtume aliipa mbele yeye, hakuna sifa kama ya kusoma. Ilmu ndio kitu alikiweka mbele kushinda zote zilizobakia, kwa sababu ilmu ndiyo imam, wal amalu tabi'u. Zile amali zote zinazofanywa humfuata nani? Humfuata imamu. Ile ilmu ikakwambia utafanya vipi, utafanya vipi, utafanya vipi, utafanya vipi. Kitu cha kusoma ni muhimu. Hii tuwahimize, tujihimize sisi, maana sisi hatukusoma. Tujaribu kuhudhuria zile darsa za baina al-maghrib watu wazima wa baina al-isha, na watoto tuwapeleke madrasa wasomeshwe. Mwenyezi Mungu awabarikie wale waliojenga madaris, awazidishie kheri zao, wenye kuwalipa walimu, wenye kujitolea kwa kila upande wa kusomesha elimu. Mwenyezi Mungu awabarikie, na Mwenyezi Mungu awabarikie vijana zetu, wache mahaba ya kusoma, wache mahaba ya kumpenda Mtume. Ukimpenda Mtume kile kitu utakipata. Huwallazi yusalli alaykum wa malaikatuhu liyukhrijakum min adh-dhulumati. Basi yeye Mwenyezi Mungu anawasalia nyinyi. Mwenyezi Mungu hawezi kukusalia ikiwa hujamsalia Mtume. Basi ukimsalia Mtume Mwenyezi Mungu atakusalia wewe.
Hatutaki kusema mara moja kwa ngapi, 100 kwa ngapi, 1000 kwa ngapi, lakini majumui kwamba ukimswalia Mtume kila unalolitaka. Ukitaka ulimwengu mswalie Mtume, ukitaka akhira mswalie Mtume, ukiona deni nataka kuzilipa mswalie Mtume, ukiona maradhi nataka kupoa mswalie Mtume, kila kitu. Liyukhrijakum minadh-dhulumati, kuwatoa katika magiza. Magiza ni mengi tulionayo, na ulimwengu kama tunauona tumevama katika magiza. Mwenyezi Mungu inshallah kwa baraka ya hadhara tukufu kama hizi za Mtume, Mwenyezi Mungu atutoe katika magiza tulionayo, atuje katika nuru yake, na tuwe na mahaba ya kumpenda Mtume na kumswalia. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.